Hey guys, assalamu alaikum, habari zenu, karibuni sana katika channel yangu. Kwa jina naitwa Warda na leo nitapenda kuwaonyesha upishi wa keki ya Black Forest. Hii keki ni tamu jamani, ni tamu tamu mno, yaani hata kwa maneno huwezi kuelezea vizuri utamu wake. Kwa hiyo unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji yote ambayo pia nitakayoorodhesha wakati napika. Kwa hiyo niwakumbushe kwanza, kwa ambaye ni mgeni katika channel yangu asisahau kusubscribe, kulike video zangu na pia kucomment kama atakuwa na chochote cha kuniambia, iwe swali au kingine chochote. Let's do it guys. Cha kwanza kabisa, chukua siagi gramu 25, weka kwenye bakuli, ikifuatiwa na sukari gramu 25, weka vyote kwenye bakuli moja na utaanza kuchanganya mchanganyiko wako mpaka mchanganyiko wako ulainike na mpaka siagi ipoteze uhalisia wa rangi yake ya mwanzo, ififie. Na baada ya hapo utachukua mayai yako matatu, utaweka katika mchanganyiko wako na kuchanganya mchanganyiko wako mpaka uchanganyikane haswa. Na baada ya hapo utachukua baking powder, utaweka kijiko kimoja cha kulia chakula ndani ya mchanganyiko wako, ikifuatiwa na unga wa ngano gramu 125 utaweka pia kwenye bakuli lako la kuchanganyia. Na baada ya hapo utachukua vanilla extract kijiko kimoja cha kulia chakula utaweka pia kwenye mchanganyiko wako kama unavyoona. Na baada ya hapo utachanganya mchanganyiko wako vizuri mpaka vichanganyikane kabisa. Na baada ya hapo utachukua drinking chocolate yoyote, iwe hot chocolate powder, iwe Good Cow, yoyote ile, brands zinatofautiana, kwa hiyo ukitumia yoyote ni sawa. Na utaweka vijiko 5 vya kulia chakula katika kibakuli chako kama unavyoona. Na baada ya hapo utachukua maji ya moto na kuweka kiasi. Hayo maji jumla ni nusu kikombe, lakini nimeweka kidogo ya kuchanganyia hii hot chocolate powder, lakini hayo yalobaki nitachanganyia coffee. Kwa hiyo jumla watakiwa utumie nusu kikombe tu, kinatosha kwa ajili ya mchanganyiko wako. Na baada ya hapo utachukua kahawa kijiko kimoja cha chai, utaweka katika maji yako ya moto yaliyobakia kwenye kikombe na utachanganya. Vikishachanganyikana vizuri, utachukua hayo maji ya moto ya coffee utaweka katika mchanganyiko wako huo wa hot chocolate kama unavyoona, na uta mix pamoja mpaka vichanganyikane kabisa. Na baada hapo utacheki mchanganyiko wako wa awali kama uko tayari. Utachukua huo mchanganyiko wa hot chocolate utachanganya katika mchanganyiko wako wa awali kama unavyoona, na utaacha vijichanganye vizuri mpaka vichanganyikane kabisa. Na ukishaona mchanganyiko wako uko tayari, utaandaa chombo chako cha kuokea kwa kukipaka siagi au kuweka baking paper kama mimi, huku ukiwa ushawasha oven lako linapata moto taratibu taratibu mpaka nyuzi joto 180. Na baada hapo utaoka keki yako kwa muda dakika 25 au zaidi ya hapo. Na baada ya hapo utachukua cherries kiasi kama unavyoziona na kuweka katika sufuria yako ya kupikia ukiwa umezitoa mbegu kama hivyo mimi ninavyofanya. Na kutokana na uhalisia wa chimbuko wa keki hii ya Black Forest, ni muhimu sana kuweka cherries katika keki yako, kwa hiyo usikose. Na baada ya hapo utachukua Cornflour kijiko kimoja utaweka katika sufuria yako, ikifuatiwa na robo kikombe cha sukari pamoja na vanilla extract kijiko cha chai. Na baada ya hapo utachukua blackcurrant juice. Kama huna blackcurrant juice utatumia cherry juice robo kikombe na kuweka katika sufuria yako kama unavyoona. Na baada ya hapo utabandika jikoni kwa moto wa kiasi, huku ukiwa huachii mkono, na utapika mpaka utakapoona inaanza kuwa nzito, haiwezi tena kumove.
Hakikisha tu usiiunguze. Kama ukiona iko kama hivyo sasa utaiepua na kuacha ipoe. Na keki nayo iko tayari, imeiva vizuri, kwa hiyo nitaiacha ipoe. Na baada ya hapo chukua double cream yenye ujazo wa mililita 250, utaweka katika chombo chako cha kuchanganyia kama unavyoona. Na baada ya hapo utachukua icing sugar vijiko 2 vya kulia chakula na kuweka katika mchanganyiko wako. Na baada ya hapo utachanganya mpaka utakapoona cream yako imekuwa nzito mpaka mashine haiwezi kwenda tena vizuri. Kwa hiyo utaacha na kuchukua vanilla extract kijiko kimoja cha chai na kuweka katika mchanganyiko wako. Na baada ya hapo utachanganya vizuri na utaweka pembeni. Na baada ya hapo kama utakuwa umepika katika tray kubwa kama mimi, utakata kama mimi nitakavyofanya. Mimi nitakata ili zitoke layer 4, kwa sababu Black Forest cake lazima yatakiwa iwe na layers ili upate kuweka hiyo cream, upate kuweka na hiyo cherry sauce. Kwa hiyo lazima iwe na layers. Kwa hiyo kama hata ukiwa umepika katika tray zile za duara, hakikisha umepika japokuwa hata tray 2 au 3 ili upate kufill hiyo nini cherry sauce pamoja na hiyo cream. Muhimu sana katika Black Forest cake. Na baada hapo utachukua kipande kimoja na kuanza sasa kukipaka cream kwa juu, na utahakikisha cream imeenea vizuri juu ya hiyo keki. Na baada ya hapo utachukua sasa ile cherry sauce utaanza kuweka juu ya hiyo cream na utaieneza tu vizuri. Kwa kama unataka cherry sauce yako iwe nyingi katika layers zako ikipishana na keki, hakikisha unaweka cherries nyingi na unazipika nyingi. Kwa hiyo ni vyovyote vile utakavyopenda, kama utataka nyingi, unataka kidogo, ni mapendekezo. Na baada ya hapo utachukua keki nyingine utaweka juu, utapaka cream, utaweka cherries, hivyo hivyo mpaka utamaliza layer zote. Na cream hiyo iliyobakia sasa utaitumia kwa ajili ya kupambia keki yako nje. Kwa hiyo utapamba vile utakavyopendelea wewe keki yako ije kuonekanaje. Kwa hiyo unaweza ukafanya kama mimi, I'm not professional katika hii sekta ya kupamba pamba. Kwa hiyo wewe fanya vile wewe unavyotaka ili upate muonekano mzuri wa keki yako. Na baada ya hapo utachukua dark chocolate, utaigrate kwa ajili ya kuicover keki yako kwa juu. Unaweza ukaicover yote completely, unaweza ukaicover kidesign vyovyote vile utakavyopendelea. Lakini kama utakuwa hauna dark chocolate, unaweza ukatumia hiyo hiyo ambayo hot chocolate drink powder ambayo umetumia kupikia keki, kwa sababu iko sweet nayo. Unaweza ukachukua kichujio ukainyunyiza juu, pia inaongeza nakshi nzuri katika hiyo Black Forest cake. Ni pia ni kitu kizuri cha kuweka kama utakuwa hauna dark chocolate. Kwa hiyo yeah, you can do vile wewe unavyopendelea. Na baada ya hapo kama utakuwa umebakisha cherries kiasi, unaweza ukaziweka kidesign juu ya keki yako, au kama utakuwa unazo nyingi unaweza ukazimwaga zote, yani iwe hiyo sehemu ya juu yote ya keki iwe imekuwa covered na cherries. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyoweza kufanya, fanya ili kupendezesha keki yako. Na huu ndio muonekano wa mwisho wa keki yangu, iko tayari, inavutia. Utamu wake sasa ndio balaa. Ukijaribu kupika keki hii Hutajutia na utataka kupika kila mara kwa sababu utakuwa unakula hapo chocolate cake, hiyo sauce ya cherries na cream. Wow, yani utakuwa una enjoy na kuenjoy ukiwa unakula keki hii. Na angalia layers zake, oh my god, keki inavutia na utamu wake ni balaa, inanyambuka kwa ndani, yani ni habari nyingine. Kwa hiyo sina la ziada wapenzi, zaidi ya kuwaomba msisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, kulike video yangu, kushare na tutasikilizana tena next time inshallah. Kwaherini, bye.